Then you get to a point where you say, "Oh, brother, let's just pray for one another."
Tuombeane tu, lakini ile shina ya uchungu
But the root of bitterness, let it not be in us.
isiwe ndani yetu. Ndugu, iko nafika wakati wa meza ya Bwana.
It gets to a point where we have communion, brother. Because then Brother Raphael comes to repent.
Ni bongo.
He's lying.
Siku rapture inakuya,
When the rapture comes, we tell Jesus, "Wait, I have to go repent first."
tutaambia Yesu, subiri, nenda tengeneza. Kutengeneza ni kwa kila siku.
Repentance is an everyday life.
Weka maisha yako sawa kila siku.
Make your life right every day.
Tuondoe shina za uchungu.
Let's take away roots of bitterness.
Mungu asaidie sana.
God help us so much.
Hivi kuna meza ya Bwana Disemba, ndugu.
There's called communion happening in December.
Utaona watu wanazunguka.
You see people whirling around.
Wakati mwingine mko mkanisa, ndugu anaita dada, ile siku nilikusema.
Some other time you're in church, another brother calls the sister, "Oh, I spoke against you."
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ili fundisho mko nalo hapa
The doctrine that you have here, if it won't produce love, brother, it is time to,
lisipozaa upendo, ndugu, ni wakati wa kuirevoir. Kama kanda tuko nayo haizai upendo, tunapasha kurevoir mioyo yetu.
if the tapes we have does not give birth to love, we have to review our hearts.
Hatuwezi kuwa na sauti ya Mungu na tuna sauti ya chuki.
We won't have the voice of God and have the voice of hate.
Mungu asaidie sana.
God help us.
Kwa hiyo ndugu na dada, nikiwa mbele yenu,
Therefore, brother and sister, when I'm still standing before you, we've lived many wonderful life.
tumeishi maisha mazuri mengi, tuna muda mzuri sana tukirudisha kumbukumbu.
We had a good time if we remember way back.
Tuliishi vizuri sana,
We lived so well.
na kuna mahali ibilisi amepenyeza.
And there's a place where the devil used to enter.
Tusitumie sema abaamini kama sie ni bongo.
Let's not use all, they don't believe the same as us.
Mungu asaidie sana.
God help us so much.
Kuna mahali ibilisi alitupenyeza.
That there's a gap where the devil entered through.
Siamini muumini wa ujumbe. Siamini muumini wa ujumbe.
I don't believe a believer of the message.
Kanda iwe shida.
The tape becoming a problem.
Ulikuwa unasoma nini pale?
What was you reading there?
Asema banatiaka tu kanda iwe shida.
Oh, they only play tapes.
Tusimsingizie kanda.
Let's not blame
Shida ni sisi.
The problem is us.
Leo kama utaisikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu.
Today, if you hear his voice, do not harden your heart.
Mwambie tu Bwana, niko hapa jioni ya leo.
Tell him, "Lord, I'm here this evening.
Ni kweli nimesema, ni kweli nimewaza, ni kweli nimetenda.
It is true I said. It is true I thought about it. It is true I acted on it.
Naomba Bwana unisamehe.
I ask Lord that you forgive me."
Yuko tayari kutusamehe na kutupa dhambi zetu kwenye ziwa la usahaulifu.
He's ready to forgive us and to put our sins in the sea of forgetfulness.
Nitakuwaje na upendo na Sunset Kakuma
How will I say I have love and then Sunset Kakuma?
nikose kuwa na upendo na huyu?
And then I like to have the love toward this brother.
Sunset rafiki yangu mkubwa pale ni Chaku.
Sunset, my biggest friend there is Chaku.
Namwambia siku tutaanza ongelea misimamo,
I tell the day we start talking about steadfast, that is where our friendship will end.
ndio rafiki wetu utaishia pale. Naheshimu kile kenye nyinyi mnaona,
You respect what I see.
na wewe heshimu kile mimi naona,
And you respect what I see and I respect what you see.
na nina haki ya kukitetea.
And have the right to fight for it.
Kama sitaweza kukitetea, maana yake sikiamini.
If I won't be able to fight for it, it means that I don't believe it.
Mungu atusaidie sana.
God help us so much.
Kinachotugawa ni nini?
What separates us is what?
Fasiri mbaya,
Bad interpretation.
fasiri tu mbaya.
Bad interpretation.
Huyu atajenga kaekole kake,
This one will build his own school that separates this, and this one will build his.
kanamtenga huyu, huyu atajenga kakwake. Ndugu, tuko naenda kumbingu.
Rather, we are marching towards heaven.
Hii madoktrine haitaingia.
These doctrines will not enter.
Mungu atusaidie sana.
God help us so much.
Hatutaenda gisi tuko naikala hapa.
We won't enter the way we're sitting here.
Nabii anasema mbingu iko duniani na kuzimu iko duniani.
The prophet says that heaven is on earth and hell is on earth.
Tunaanza kuishi maisha ya kumbingu, tuko duniani.
We start living heavenly life while we're still here.
Upendo tunaudhihirisha duniani.
Love, we manifest it here.
Ndugu, nasoma ya mwisho, mnapiga vyombo ili tuingie mu maombi tuweze kuomba huruma kwa Mungu.
Brother, I read the last you start so that we can go into prayer and start